Hujambo na karibu katika chaneli ya AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Mashine nyingine ya kukamua alizeti ambayo tayari kama tulivyoeleza, katika mashine hii utakuwa umechuja zile mbegu zako au tuseme umechambua mbegu zako, umetoa mawe, kila kitu umeondosha, alafu sasa umepata mbegu yenyewe ambayo iko pure. Unaileta kwenye mashine hii hapa. Pale kwenye kiwanda chako hapo hapo ulipo hapo Kayenze ama uko Mtwara, uko Lindi, uko popote pale pale kiwandani kwako, utakuwa na umeme wa three phase, utakuwa na hii mashine sasa kukamua. Umeshachambua mbegu zako kwenye mashine ambapo ukishaweka kwenye mashine ambayo inatumia umeme wa three phase, utaweza kuwasha mashine hii na kisha mashine hii ina kazi nne kubwa nne. Inazipasha zile mbegu zako joto kuhakikisha kwamba zinaweza kukamuliwa kwa wepesi, kusagwa kwa wepesi. Lakini mashine hii pia itakamua zenyewe mashine hizo mbegu ili upate mafuta. Lakini yale mafuta pia atapashwa joto ili kuondosha cholesterol na kutoa harufu ya yale mafuta. Kwa mfano ni alizeti, inatoa harufu kwa sababu inapasha joto, na kisha kazi ya nne itakamua. Unaona, kisha kamua, ina maana kuna machujio muda kama unavyoona machujio hizi, itakamua na kuhakikisha kwamba unapata mafuta ambayo ni pure. Yale mafuta yanatoka na yatakusanya kwenye tray hapa chini. Kwa hiyo utakuja pale vifaa vyako utaanza kupaki na kuuza mafuta katika madumu. Dumu moja la lita ya mafuta ya alizeti, lita moja ya mafuta ya alizeti sasa hivi shilingi ngapi? Inakuwaje pengine ukichukua mashine ukapeleka pale kijijini kwako pale ambapo wanalima alizeti kwa wingi sana, lakini wakulima wana haha kupata wanunuzi. Kwa nini usipeleke mashine hii ukaweza kwanza kuchakata zile alizeti ukapata mafuta, badala ya watu kuuza alizeti wakauza mafuta ya alizeti, na ukaongeza kipato, lakini ukakuza uchumi wa wakulima katika eneo lako. Hii hapa mashine inapatikana Poly Machinery, na uzuri kufungiwa mashine hii utaweza kupata support ya wataalamu ambao watakuja pale pale kiwandani kwako na kusaidia kuweza kufunga mashine hii, na watakupa timu ya wataalamu, timu ya mafundi nchini kote Tanzania ambao watakufikia kiwandani kwako na kusaidia kufunga hii mashine, kufanya installation na kuhakikisha kwamba wanakupa ushauri namna ya kuitumia, na kisha wataondoka. Na endapo utakuwa na shida unaweza pia kupiga simu, kwa sababu mashine hii iko na warranty na bei yake ni che. Kwa nini usitafute mashine hii ukaanzisha kiwanda kidogo pale pale kijijini kwako? Inawezekana.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufa.